Nataka nikukaribishe kwenye Love Life Academy, na Mungu ametupa neema rafiki yangu popote pale ulipo na unaposikiliza. Leo tuna mada nzuri sana ambayo Mungu ametuongoza. Na mada ya leo nasema hivi kwamba je, una mahusiano ya mbali? Na ni makosa gani ambayo huwa yanajitokeza na nini ufanye ili uyaepuke? Mahusiano ya mbali ni mahusiano ya aina gani? Pale ambapo upo ndani ya ndoa au chumba, lakini mwenzi wako hauishi naye karibu, labda ni mikoa tofauti, wilaya tofauti au nchi tofauti. Mahusiano ya mbali ni mahusiano ambayo unakuta aidha ni mtu alipata kazi au yupo kimasomo au ni watu ambao kila mmoja anaishi nchi tofauti, ila mkakutana labda kwenye mitandao au kwenye event au tukio fulani. Sasa mahusiano ya mbali wengi wamekuwa hawayawezi kwa sababu unakuta unapokuwa karibu na mtu mnajenga ile bond, mnakuwa na focus kubwa nzuri, lakini mnapopishana kila mmoja kaenda viki vyake, ina maana asilimia kubwa yale mahusiano yamekuwa yakivunjika. Na asilimia kubwa kinachotokea, unakuta mwanamke anaweza awe anaendelea kuamini kwamba mwenzi wake yupo na anampenda, lakini mwanaume awe ameshabadilika. Ni kwa nini wanaume wanapenda kubadilika na kushindwa mahusiano ya mbali kuliko wanawake? Kwa sababu mwanamke huwa anatawaliwa na hisia, lakini mwanaume huwa anaongozwa kwa kuona. Sasa kitu chochote kinachoongozwa kwa kuona ina maana kinaamsha hisia kwa kuona, lakini kitu chochote kinachoongozwa kwa kusikia kinaongozwa na fikra za kusikia. Mwanamke kwa sababu alishasikia kwamba unampenda na hana tamaa ya mwili, basi anaweza kuvumilia. Lakini mwanaume kwa sababu hauko pamoja naye na yeye ana tamaa za mwili, kwa anaweza atoke nje ya mahusiano. Ndio maana ndoa nyingi ambazo unakuta wafanyakazi tofauti wanafanya mikoa tofauti, wengi asilimia kubwa unakuta mwanamke au mwanaume ameoa mwanamke mwingine kule kazini, na unashangaa anamzuia hata mke wake asiwe anaenda. Sasa kuna makosa unayotakiwa kuyaepuka kama mahusiano yako ni ya mbali. Cha kwanza, kosa la kwanza ni kuwa unamlalamikia mwenzi wako na kumhukumu na kuwa na hofu juu yake kwamba huenda na kuchiti na haujashuhudia. Ulishawahi kuona mtu wapo kwenye mahusiano ya mbali, lakini kila wakati anampigia mwenzi wako, uko wapi, umetoka wapi, unaenda, unaelekea wapi, sasa hivi uko wapi? Sasa hayo yote ni yanaonesha ni wivu, lakini ni mtu ambaye hujiamini, ni mtu ambaye una mashaka. Sasa hizo ni pointi nyingine ambazo ni makosa usiyotakiwa kuwa nayo. Kuwa mtu mwenye wivu, kuwa ni mtu mwenye wasiwasi, kuwa ni mtu mwenye mashaka juu ya mwenzi wako. Imani, tumaini, kuwa na imani juu ya mwenzi wako kwa kujenga uaminifu kwenye maisha yako na moyo wako ni jambo ambalo halitakiwi kuepukika. Kwa sababu hofu yoyote unayokuwa nayo ina maana inatengeneza mentality kwamba huyu kama aniamini basi kwa nini nisifanye, kama ni mtu ambaye hajaokoka. Lakini mtu aliyeokoka anaweza kuvumilia, na hata kama umwambie hivyo baadaye atakusamehe na ajue kwamba ulitendalo hulijui. Wanaume wengi wako weak, hususan inapokuja swala la mahusiano ya mbali. Wengi ni rahisi sana kutoka nje ya mahusiano, wengi ni rahisi sana kuathirika, wengi ni rahisi sana kujikuta hawapati yale matunda yaliyotarajiwa. Sasa tukiwa tunaendelea kuangalia madhara ya mahusiano ya mbali, tuangalie kitu cha nne ambacho dhara lake pia la mahusiano ya mbali, ina maana uaminifu unapungua, unakaribia zero. Lakini pia ni rahisi sana kutoka kwenye reli na kubadilisha mtazamo, hususan kama ni mwanamume au ni mwanamke fulani. Unaweza ushangaa anabadilisha mtazamo, anafanya vitu vingine, ila unakuta anaanza kutoka na malaya au anafanya vitu ambavyo vinakuwa si sahihi. Sasa mahusiano ya mbali pia hayahitaji kupigapiga simu na kulalamika. Simu ni nzuri, lakini usipoitumia kwa wakati mwafaka, kwa watu mwafaka na kwa muda mwafaka, utajikuta simu hiyo hiyo inaweza ilete ugomvi, jaribu na tatizo.
Sasa unachotakiwa kujua kwenye safari ya maisha ya mwanadamu, lazima ujue kuna kipindi cha kupanda na kushuka, hususan kwa wakati kama huu. Sasa mahusiano yoyote ya mbali, makosa hayo jitahidi kuyaepuka. Anza kujenga imani, lakini pia kama ni uchumba, uwe tayari kuweka deadline, ujue kwamba labda naweza nimpe kama ni mwaka mmoja au kama ni miezi 6, isizidi hapo, kwamba nitamvumilia kwa hichi kipindi na penyewe au amepromise. Lakini ukijikuta umekaa sehemu ambako hakuna ahadi yoyote ya Mungu, hakuna injili, hakuna chochote ambacho kinaweza kusaidia kukutengenezea njia, unashangaa mahusiano ya mbali yanaanza kuleta changamoto. Lakini haya yote ninayokufundisha ni mafundisho ambayo yatakuongoza kwenye maandiko ili uweze kuishi maisha ya furaha. Naitwa Apostle Johannes John. Hayo makosa jitahidi kutoyafanya linapokuja swala la kuhitaji mtu atakayeweza kumjua Mungu na kutembea katika misingi ya kimungu. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.